Shukuru. Tutamchapia Bwana makofi.
Asante.
Tutamshangilia Yesu Kristo. Tutamshangilia Bwana wa uwezo. Haleluya, haleluya, haleluya. Asante Bwana. Utakamata nafasi ya kusalimia aliye pembeni yako kwa kumchekea. Sema Yesu ni Bwana. Asante kwake aliyetuokoa, ambaye ametufanya jamaa. Na tazama sasa sisi ni ndugu, sisi ni dada, na neema ya Mungu inatembea katikati yetu. Haleluya. Na baada ya kusalimu, tatulia kwa kiti chako. Amen. Tunashukuru Mungu ambaye ametupa siku ya leo na amependa tuendelee asubuhi ya leo katika funzo letu. Tunaongea juu ya neno linasema usiogope, amini tu. Usiogope, amini tu. Lakini asubuhi nataka kuongea juu ya neno linasema kuishi kwa imani. Amena. Imani ni maisha. Imani si vipindi, lakini imani ni maisha. Haleluya. Na Mungu ametuambia imani ni maisha. Tutakamata tu ile verse yetu ya Ibrania 10 na shairi lake la 38. Ibrania 10 shairi lake la 38. Msomaji utatusomea shairi hili.
Waebrania 10 na mstari na mshairi wake wa 38. Imeandikwa, mwenye haki mbele yangu ataishi kwa njia ya imani, lakini kama akirudi nyuma sitapendezwa naye.
Ndio. Amen.
Amen.
Amen. Kama imani ni kitu kikubwa sana kutatua shida ndani ya maisha ya watu. Imani ni kitu kikubwa sana katika maisha ya Mkristo. Unajua wakati tunaamini tumeokoka, style de vie yetu inabadilika. Namna na njia ya kufanikiwa kwetu inabadilika. Namna ya kupigana kwetu inabadilika. Haleluya. Mbele tuamini vita vyetu vilikuwa vya mwili na damu. Lakini wakati tumeokoka, style ya vita inabadilika. Hasa tunapiga vita visivyo vya mwili na damu, vinakuwa vita vya roho. Na vile vita vya roho vinawezekana tu ni kwa imani. Na kama tunaweza kutaka tuelewe imani ni nini, tutakuta ya kwamba imani ina mambo mawili makubwa makubwa. Katika Ibrania 11 shairi lake la kwanza inatuambia kitu cha kwanza, imani ni uhakika. Imani ni certitude. Uhakika ni conviction intérieure. Amina. Maana ke imani inakaa ndani ya roho ya mtu na inakupa kukua kovengi, kusema echo kochine chitia. Imani inakupa uhakika. Mtu mwenye anatembea na Mungu kwa imani, anatembea na Mungu kwa uhakika. Anajua nina Mungu. Anatembea na Mungu anajua nimeokoka. Anatembea na Mungu anajua nina uzima. Anatembea na Mungu anajua ninalindwa. Anatembea na Mungu ya kusema hakuna kitu kitashindikana. Haleluya. Imani ikishakuwa na uhakika, kitu cha pili inakuwa na demonstration. Maana yake ni kusema ile kenye unaamini kinatokea na kinatenda. Amen. Amen. Maana yake tukiamini hatutakuwa nasema kile kikuwe ndani ya roho, lakini tunaelewa ya kwamba uhakika ulivyo ndani ya roho ndivyo tunaishi. Ndio maana unafanana imani yenye uko nayo. Haleluya. Ambia mwingine unafanana chenye unaamini na unaishi gisi unavyoamini. Ukiamini mubaya utaishi mubaya. Haleluya. Imani inaweza ikaharibisha taifa. Imani inaweza ikabomoa hata jamaa kwa sababu ni imani mbaya. Lakini wakati tuna imani nzuri itatuletea matunda mazuri. Haleluya. Donc une conviction intérieure. Wakati Mungu alizungumzia juu ya imani, tunapaswa kujua ya kwamba anasema kama mtu akiacha imani, roho ya Mungu haimfurahii. Maanake watu wanaoishi bila imani Mungu hawafurahishi. Kwa sababu misio zote za Mungu ziko lié ku imani. Toutes les missions, maanake misio zote za Mungu Zinaelekea ama zinatumainia imani yenye uko nayo. Ndio maana watu wote wenye Mungu alitumikisha, aliwatumikisha watu akisha kujenga imani na wakisha kumwamini, wakisha kujua Mungu anatarajia nini. Kuna waombaji wanaomba kama hitaji yako hauna level ya imani ya ile hitaji haitajibiwa. Ndio maana tukiombea mahitaji makubwa lazima tupande vile viwango vya imani. Tupande viwango vya kusadiki neno la Mungu, kusadiki Mungu na kumsadiki neno lake. Hii ndio itatupandisha tufikie lengo la kudefie mambo makubwa makubwa. Amen. Haleluya. Tunaona ya kwamba imani inaimplike, mfrase tunasema une confiance totale. Confiance totale kwa Mungu. Na tunajua ya kwamba Mungu kama kiongozi wetu wa kila siku, tunamtumainia kama mwenye kutuongoza kila siku. Kitu cha pili tunajua katika imani kuna utiifu. Mtu akiishi imani mara moja italeta vidobéissance. Amen. Kwa sababu Mungu akikuongoza mkitu, sababu unatii, sababu una imani, utakata hatua ya imani, utademontre ke ulishaamini. Kama tunaweza kuta wa Abraham wenyewe waliamini Mungu, walikata hatua za imani, walitoka kwao kwa imani, walienda hawajui wanaenda wapi, kwa sababu ilikuwa hatua ya nini? Ya imani. Mtu mwenye hana imani anaanza uliza. Ukiangalia wapelelezi walishindwa. Walishindwa Waisraeli kurithi baraka zao. Ni kwa sababu gani? Wakati walitoka, walitoka kwa imani. Lakini walipofika njiani, njiani ikiwa ndefu, ni wao wenyewe walimwendea Musa. Wakasema chagua wapelelezi waanze enda angalia kwenye tunaenda. Na ikawa mtego kwao. Wangetembea tu kwa imani bila hata wapelelezi, wangefika mwinji bila shida. Lakini hatua zao wakasema waanze angalia, sababu walishakia kwenye wanaenda. Mimi nakuambia usishakie kwenye Mungu anakupeleka. Mungu hawezi akakupoteza. Kwenye Mungu anakupeleka ni pazuri. Usitafutaki uanze fika mbinguni nzo iwe mbinguni iko. Lakini amini tu, ambia mwingine amini tu. Amini tu, Mungu akiongea na wewe, amini tu. Wafransa wanasema la curiosité tue. Maana ke imani haina curiosité ndani yake. Imani inasadiki sana Mungu. Na tukitembea na Mungu na hatuyafika lengo la kumsadiki vile, kuna misio kubwa za Mungu tutashindwa kutembea nazo. Kuna na vitu vyenye Mungu angetenda vitashindwa kutendeka kwa sababu watu wanatanguliza curiosité. Lakini amini Mungu na sadiki sana neno la Mungu. Ni kitu kia maana sana. Haleluya. Sasa wakati walituma wapelelezi waende angalia, mimi nakuambia habari zilizokuya ziliwavunja moyo. Ziliwavunja moyo na wengine wengi wakashindwa kuendelea na safari. Kama tunaweza kuangalia obeisance iko ndani ya imani. Ndani ya imani kuko kitu cha pili kenye kinasema la perseverance, kuvumilia. Maana ke kungojea muda wa nani? Wa Mungu. Imani kwamo perseverance. Mtu mwenye anatembea kwa imani ile perseverance. Na kenye kinakuacha ungojee Mungu, uvumilie kenye Mungu atatenda, ni kwa sababu unamsadiki sana. Unayua tu atamechelewa, hata ninaona kama amechelewa, atatenda. Amen. Jana nilikuambia juu ya Yairo, kwa sababu alikuwa na imani perseverance. Alingojea, alijua, alishasema tunaenda naye. Hata alimwambia mtoto amekufa, akatulia, wakamwambia amini tu, usiogope, lakini amini tu. Sasa wakamuongoza mhatua ya perseverance. Na akabakia pale, akazima habari zenye zilikuya mvunja moyo. Mtu mwenye iko perseverant hakuwake na roho ya haraka haraka. Amina. Unajua leo watu wameanza tukana Mungu tu. Jua kusema waombaji walianza kuomba zamani, lakini ona vita inaendelea, lakini hakuna kitu Mungu konafanya. Kweli hakuna venye Mungu konafanya. Kama mtu haiko engra, hakuna kenye Mungu konafanya. Haleluya. Mudunia yote hata kwenye Yesu alikuwaka huko haiyekuweka na amani fasi yote.
Hata Yesu wakati na Musa, Mungu alikuwa anatembea na Musa, mashida zilikuwa mtaifa. Mungu wa Israeli na ikuwa, lakini watu wa Mungu wenye haki, wenye imani walikuwa wanaona mkono wa Mungu. Au milieu de problème au wanaona mkono wa Mungu. Haleluya. Ninataka katikati ya shida uone tofauti na watu wa dunia. Uone tofauti na watu wasiojua Mungu. Mungu akufungue macho ili wewe uwe na vision celeste. Uone jinsi Mungu anavyoona. Haleluya. Ile ni kitu kizuri sana. Tunaona ya kwamba imani ina develope relation personnelle na Mungu. Maana ke pale mimi nataka kuambia usiwe na imani ya umati. Usidevelope imani ya kikundi. Sie vile nzo tunaamini. Alafu naendea unadakise kugari za wengine. Zitakupoteza. Wewe tafuta uwe na Mungu, mjue kwa kipekee, msadiki kwa kipekee. Kwa sababu vita vyetu na befi ni za kipekee. Nina shida za kipekee. Na ile shida hata kama tunatembea pamoja, hakuna mwenye atakamata miguu yako akutembelee. Tukitembea mtere niko difficile, kila mtu yuko na miguu yake ya kutembea. Ni kusema omwe ukuwe na we na imani yako ya resistance. Pita pamoja na wengine, lakini ukiyua na ili itakufikisha kwenye kuko nguvu, utavuka. Kuna wenye walishindwa na wako mgrupu. Amen. Kuna wenye walianguka na wako katika kundi. Lakini wewe usiangukie mkundi. Uwe parmi wenye watasimama. Na kinachoshinda dunia ni imani yako. Yohana akasema kinachoshinda dunia ni nini? Ni imani, haiko mangume. Haiko bukale wa kutomboka. Kenye kinashinda ni imani. Haleluya. Sema nitashinda kwa imani. Nitaenenda kwa imani. Haleluya. Kama tuko watu wa Mungu lazima tuelewe kwamba la foi n'est pas un instrument yenye tunatumikisha seulement en cas de difficulté. Unajua watu wanakimbiliaka imani kama silaha ya kubombarde shida. Shida ikishaisha anatupa imani, anatembea tena hivi. Lakini imani igeuke maisha. Imani igeuke nini? Maisha. Hapana imani yenye tunaenda kakamata juu munyumba mko problem. Tunaenda ikamata juu muinji mumeingia problem. Hapana. Mwenye haki anaishi kwa nini? Kwa imani. Na ukitoka pale Mungu anasema roho yake haitakufurahia. C'est que nous devons être des hommes et des femmes de foi. Ni kusema ile iwe maisha yetu, kwa sababu chote chenye Mungu atakupatia kinakuwa na base ya foi. Kama ni wokovu tuliupata kwa nini? Hata kuokoka ni nini? Mwenye ana imani hawezi okoka. Bali kuokoka iko fasili. Kwa sababu wokovu ilishakaisha. Mungu alishaokoa zamani kuko plus de 2000. Lakini leo watu wangali nashindwa kuokoka juu ya kukosa nini? Kuamini kazi yenye ilishafanyika. Tungali natangazia watu Yesu alikufaka sababu ya kosa zako, sababu ya dhambi zako. Wanakataa. Maana yake ni kusema watu hawaya amini hata kama kulikuweka Yesu. Hawaya amini hata kama alishakufa na dhambi zao zilishakasamehewa. Amen. Ambia mwingine ulisamehewa zamani. Mtangazie tena uliokolewa zamani. Maana ke leo mbinguni na shangala kwa watu habayayua gisi balishaka okoka. Na benye zambi benye biko nje balishaka okoka. Me habayajua, ndio maana tunabatangazia. Sisi hatuleti wokovu ilishakuya. Na Mungu anasema tunawatangazia habari za kufunguliwa. Maana ke walishafunguliwa tunawatangazia mungali nafanya kule nini? Zambi zenu zilishafanya nini? Mulishahesabiwa haki zamani. Na Biblia inatuambia tunaokolewa kwa imani, si kwa sababu tena hata ya matendo yetu manini, ili mtu asijisifie wokovu wake. Seke watu tunawaambia matendo yenu ilishashindwa. Kuna mwenye alitenda mnafasi yenu akaweza. Kuna mwenye alikufa akaweza. Mekifo chako kama wewe nzunge kufaka, kumbe na kaburi yako tuko naenda kaona.
Lakini mwenye alijua kutoa uzima na kuutoa, alijua yeye akamata nafasi yako. Sasa banakuambia amini tu ile kazi na uokoke. Sasa mtu anakula kude kabisa iliyoko kali kali ila. Asika kuambia na utapigiliwa kumsalaba. Ninaweza shangala koma kitu fasile kama hiki kitaachaka watu wanaenda momoto. Seke kupotea ni kutaka. Ambia mwingine kupotea ni kutaka. Ni chaguo yako. Wa mabrondarehere wa hera. Lakini Mungu hapendi upotee. Na ndio maana Yesu anasema hapendi hata mtu mmoja afe nini? Sababu anajua alishakaokoa watu ngapi? Wote. Amen. Ukitoka hapo kwa naambia watu mulishakaokolewa hamuyajua njo. Haleluya. Mulishasamehewa hamuyajua njo. Sasa mimi nataka kuambia ke mulishafanya nini? Mulishasamehewa. Kazi yenu ni kushukuru mwenye alifanya kazi na kusema asante Yesu, juu ulishaniokoa, juu ulishanisamehe. Kristo unanipenda sana, na unaingia mhatua pamoja naye na umeokoka. Haleluya. Kukiri tu kwa kinywa kwa sababu uliamini moyoni, mafu wokovu ile inakuwa yako. Haona kama ni fasile. Haleluya. Kumbe hata Butembo peut-être 20% nzo ingali yebepegeni. Kukazi teketeke sawa ile. Me watu wako naweza kazi za ngufu ngufu. Banaacha kazi ya rahisi. Tena yenyewe haina kolara. Eske mtu anaweza ombea tena hata wokovu? Bwana niokoe. Ulishaokolewa. Ulishaokolewa. Haleluya. Kazi ilishakaisha. Na akatangaza yote imefanya nini? Ebrania 11 verset 2 inatuambia kwa sababu ya kuwa na imani kama hii, wazee wetu walipata ushuhuda, walishuhudiwa. Pour l'avoir possédé, nos anciens ont obtenu un témoignage favorable. Kama unataka kuwa na ushuhuda bora, amini tu. Wenyewe wanashuhudiwa walikuwa tu na imani. Amen. Abrahamu alishuhudiwa kwa nini? Daudi alishuhudiwa kwa nini? Yoshua alishuhudiwa kwa nini? Kama hata tunaweza sema Enoka alishuhudiwa kwa nini? Hatusikie Enoka alifungulaka maparuasi. Lakini banatuambia alitembeaka pamoja na Mungu. Haleluya. Na akapendeza Mungu. Na Mungu akaamua omundu amabinyanzisha ati akaniamini angahe kwa mara moya shanga shahola. Maana ke imani inaweza acha Mungu akufanyie kitu tofauti chenye achia afanyaka mwingine. Chenye anawaza kama wenye unaamini ario Mungu anamuwaza ngangakolero yichiririe yocha. Iko nawaza tigisi baba huyu na mama huyu anaamini na ngamu yirera nyeti. Amen. Sababu tunayoamini mambo mengine naongezwa, inafata wanaoamini. Mungu anatufatisha kwa sababu tumemwamini kwanza. Haleluya. Amen. Ni kusema kuna watu wengi hawako katika, niliwaambia jana, hawako katika Waebrania 11. Sasa kwa sababu gani hawako katika Ebrania 11? Nilisema kahaba moya, ukisoma nawaza ni verse 31 ya Ebrania 11. Inasema Rahabu kahaba, Rahabu la prostituée. Naye anaenda mkitabu cha Basuja. Cha Basuja. Unayua mtu ukisoma Hebreo 11 unaweza sema ilihikoma kitabu hicho likalira. Kufika kupwe jina yako ingie nayo mu Hebreo 11. Yabo Abrahamu, yabo Enoka, yabo Gideoni. Amen. Sasa tunasomaka Biblia sunakuwaka na tamani wale watu. Lakini ukisoma katika unabii utasikia ya kwamba hata wale walitamani siku zetu. Kwa sababu walijua Mungu aliposhuhudia leo katika manabii, siku hizi alijishuhudia siku za ajabu, na wengine walikuwa wanapenda na mie nisikufake kama si afika zile siku. Maana kanisa ya leo ina mashuhuda hata kuliko kanisa ya jana, kwa sababu imani. Lakini pia tuone kenye kitapiganishwa nyakati za mwisho ni imani.
Sababu Biblia inasema nyakati za mwisho kenye kitaongezeka ni uovu, na imani ya watu itafanya nini? Sasa sisi tushindanie imani, kwa sababu uovu ukiongezeka, imani nayo tufanye nini? Tukazane nayo iongezeke. Tuendelee kutia imani yetu nguvu, kwa sababu uharibifu nao unakamata nguvu. Amen. Mambo ya kudekuraje watu kwa Mungu inaongezeka. Mambo ya kutokujali Mungu inaongezeka. Na kama inaongezeka ni desturi kawaida yenye Yesu aliona. Me wenye Mungu, wenye watoto wa Mungu wenye haki, tuongeze imani. Usipoe na wenye kupoa. Usizofike na wenye kuzofika. Haleluya. Amen. Unajua Biblia wakati naongea juu ya mastatistike, tunaweza jiinspire kukundi ya Musa. Tunasema koma watu wote walipelekwa waende riti nchi, na wakakamata eshandio ya watu 12 tu. Ile chiffre 12 iko chiffre symbolique. Chiffre 12 inaweza symboliser makabila 10 na ngapi? Maana ke totalité ya Israel. Tena ile chiffre 12 inaweza symboliser kanisa à travers 12 apôtres. Amen. Na hawa wapelelezi wawili wanatuwakilisha sote. Na wakati muwapelelezi wawili 12 kunapatikana 2. Kunapatikana wawili walioshikilia imani. Amen. Walioshikilia imani ya kuwarithisha ahadi zao. Usione chiffre hii. Mimi napenda sie wote tujikosandre mude. Tutoke munamba 10 turudie munamba 2. Amina. Maana ke namba 10 ni ya wenye wanafata Mungu mchihutuko. Namba 10 ni ya wenye wanafata Mungu mchihutuko, Bwana Bwana Bwana, lakini hawako capable kutii kenye anasema. Hawako capable kuamini kama Mungu anaongea nini. Amen. Seke wenye imani ndio wenye Mungu anatafuta. Na Yesu akasema nikirudi eske nitakuta tena wenye imani? Kwa sababu aliacha wenye imani, inaomba kute tena wenye nini? Wenye imani. Ndio maana leo angalia kadiri ulianza, quelle foi ulianza nayo na imani gani uko nayo leo. Sababu wengine walianza hawana mashaka na Mungu, lakini polisi safari inaendelea, utakuta Mungu mtu anaendelea kushakia. Meme wakati wa kanisa la kwanza walishakia, bakasema wapi wakati wa kuja kwake gisha alisema. Na Petro akaambia watu hakawii, hapendi hata mtu mmoja fe nini apotee, anangoya uokoke, anangoya ubadilike. Seke wema wa Mungu anashangalaka kuona kazi yapata hapa nishaimaliza. Watu habayajuaka, watu habayaamini. Sisi tulisema jana watu bangali narudilia bashakulu. Mtu hakuwake nguvu akishakufa. Kwa sababu Biblia inatuambia eti mtu akikufa anapumzika na kazi zake. Sasa hatuwezi tumikisha mufu kwa kazi zetu, sababu alipumzika. Amen. Ukienda mchokoza kule, si yeye unachokoza, ndio shetani atakusaidia. Sababu anayo umeenda mchokoza. Kama atajidegize msauti yake jinsi alijidegize msauti ya Samueli, utawaza ni yeye, kumbe ni kingine. Amen. Ambia mwingine achana na vya wafu. Amen. Rahabu kahaba alibadilika akaamua kujiunga na watu wa imani, watu wa Mungu. Hata alikuwa mumuji ya kuharibika, lakini aliamua, na ilikuwa risk kwa sababu kuingiza watu wenye wanatafutwa mwake ilikuwa risk. La foi prend des risques. Kwa sababu alijua hawa watu kama watakufa na mie wakufia mwangu, mimi najiunga nao waende mnyumba yangu. Akawatia mwake. Nao walipotoka wakajua watu wako wote, jamaa yako yote ikusanyikake mwako. Mimi nashangala. Yeye mjamaa nzo aliitwa kahaba. Seke mjamaa mlikuwa wenyewe habiko bakahaba. Koma sasa nyumba ya kahaba nzo wanasema watu wakusanyikake. Neema iko kwa wenye zambi. Yesu alikuya kwa wabaya. Kama tulikuwa wenye haki Yesu angekuja. Na ukijihesabia haki hautapata neema ya Mungu.
Amen. Lakini ukiona udhaifu wako, hapo hapo Mungu ataubadilisha kuwa nguvu. Ukiona na ile njo na kuwaka sujet ya maombi, kwa sababu tunaombaka chenye hatuna. Kama tuko na kitu hatuwezi omba tena. Na ndio maana muombaji ni mhitaji. Kama tunahitaji hiki ndio tunaombaka Mungu. Na Mungu anaona ndani yetu ile pauvreté spirituelle yenye alisema umaskini wa roho. Wataona Mungu ni wale Mungu atagusa. Haleluya. Amen. Tunaweza jiuliza sasa, qu'est-ce qui serait possible dans ma vie si je faisais maintenant confiance à Dieu? Kama ningeishi kuamini Mungu, mambo gani ingewezekana na mimi? Kuna vya mingi vimeshindwa kuwezekana sababu ya mashaka. Sababu hauna confiance na Mungu. Tukae rana shondambi, tunaamini na tena tunapenda tusaidie Mungu. Olie wache Mungu atumiki, tena wewe unasumbuka. Mubaombaji hakuna mtu mwenye angasumbuka. Kwa sababu Biblia inatuambia musisumbukie nini? Maisha. Tena akatuambia katika kitabu cha Filipi sura 4, musijisumbushe kwa neno, lakini kwa kila jambo tuombe, tusihi na tushukuru, haja zetu, bezwe zetu zijulikane na nani? Kisha anasema na salama ya Mungu inayopita akili ngapi zote italinda mioyo na inalinda mawazo yetu katika Kristo. Unajua shida za mingi zinaikala mroho na shida za mingi zinaikala mawazo. Isipovuruga kichwa itavuruga moyo. Me wakati tunaishi kuyua tuna Mungu, tunamsadiki sana, tunamtumainia sana. Kuna tokeaka wakati vipindi vya maombi unaomba na kosekasi ya vile, kwa sababu maombi Petro anasema ni kujidecharger kwa Mungu. Wewe mwenye uko charge unajidecharger. Maana Yesu kama anasema kujeni kwangu mnaosumbuka na kulemewa nitawapumzisha. Tukifika kwa mke, kwa sababu tunamwamini kwa lengo ile, tunajidecharger, tunajividula. Amen. Unarudia na salama inayopita akili ngapi? Maana hakuna akili ya kukuvuruga tena. Hakuna mawazo ya kukuvuruga tena, sababu umesadiki mwenye anaweza kukutendea. Haleluya. Amen. Ninakumbuka siku moja wakati Elisha alikuwa anatembea na Elia. Alikuwa na watu wa kumvuruga mnjia. Msafari yake. Bana mwambia ulishafatana na huyu. Asiku na yeye leo atafanya nini? Atachukuliwa. Utarudia namna gani? Anasema benye mnaeleza mimi nabijua. Maana yake alikuwa anayua mimi natembea mimi najua chenye mimi nafuatilia. Na benye mnasema mimi nabijua nilimizire makosekasi. Ndio maana Yesu akasema mtu akijenga il faut calculer le coût. Akisha unaona kama nilishaona gharama ya kufuata Kristo na ninajua kwenye tunaenda naye, usirudi yake na haya. Usirudi yake na humiliation, kwa sababu ulimfuata na incertitude. Amen. Mimi napenda sisi wote tumtukuze Bwana. Tufikie kwenye wengine walifikia, kwenye mitume walifikia, kwa sababu kwenye walifikia Bwana alitukuzwa maisha yao. Walirudia na kitu. Amen. Amen. Katika imani yako rudia na kitu. Katika imani yako rudia na nini? Na kitu. Na kile kitu utarudia nacho, hata waliokudharau watakuheshimu. Hata waliokutukana watakuheshimu. Lakini wakati unatafuta, usiogope vitisho vya watu. Usiogope sababu za watu. Haleluya. Mungu anatuanguraja na tutia nguvu na moyo katika imani kusudi tuendelee kutembea kama waume wake ambao wanatembea ndani ya neno la Mungu, kwa mfano ya wengine waliotutangulia, kwa sababu imani zao zinatutia moyo. Zinatutia moyo. Ebrania 13 verset 7 inatuambia, souvenez-vous de vos anciens responsables qui vous ont annoncé la parole de Dieu. Mukumbuke wazee wenu waliowafundisha neno la Mungu. Imitez leur foi. Muige imani yao. Amina. Mubiblia, ukisoma Biblia utakuta omwe mtu mwenye alikuwa na shida sawa wewe. Hauwezi kosa mwenye alikuwa na problema sawa yako mu Biblia. Utamuona. Na ukimuona ilifo kuangalia alijikomportaka namna gani. Kama uko mjane, enda angalia uulize Naomi bana Ruta. Kwanza vijana bwabo bulikuwa kwa matata sana. Kajamaa kote kanakuwa kajamaa kabajana. Mbele mere mjana valiana nabo banani. Sasa utaona comportement ya valiana na belle mère, utaona kama Ruta anaingia mbiblia namna gani. Haleluya. Kwa sababu kenye kilimupeleka ni imani. Imani yake ilimfikisha kwa Boazi. Haleluya. Mimi najua imani haitakuweka munjia. Imani itakufikishaka quelque part. Imani itakufikishaka kwa shukurani fulani. Imani itakubeba mpaka utakuwa na muda unasema kinywa changu kimekuwa kikubwa kuliko cha adui zangu. Imani haitakudesevaraka. Watu wanaweza kudesevoir lakini imani haitakudesevoir. Haleluya. Amen. Na neno la Mungu linasema kila tendo isiyotokana na imani ni dhambi. Maana ukifanya kitu kenye hakiko cha imani huko nafanya dhambi. Hivi wakati tunatembea na Mungu lazima tuelewe, regardez comment ils ont fini leur vie et imiter leur foi. Angalia mwisho wao. Angalia mwisho wao. Pourquoi Biblia ituambia angalia mwanzo yao? Wale wenye walitutangulia, angalia mwisho wao. Amen. Amen. Ambia mwingine tuko naangalia na wewe kama utaishia wapi. Tuko naangalia kama na wewe utaishiaka wapi na maombi yako hii. Naangalia kama utaishiaka wapi na uimbaji. Tunaangalia kama utaishiaka wapi na kuhubiri hii. Leo natangaza makubwa, mimi tunaangalia mwisho. Kwa sababu tunaiga mtu kwa mwisho mzuri. Haleluya. Kuna watu walianza vizuri, mimi wamemaliza mbaya. Hatuwaigi kwa mambo haya. Haleluya. Hatutaiga walioshindwa, tutaiga waliofaulu. Wale imani ziliwatosha chini, zikawainua, zikawapandisha, zikapanua njia zao. Amen. Ukitembea na mwenye nguvu utakuwa mwenye nguvu. Ukitembea na mdhaifu utadhaifuka. Haleluya. Biblia inasema sisi si watu wenye tunatembea ili turudi nyuma, lakini tuna imani za kuokoa roho za watu. Imani yenye naweza kufungwa kwa ingine inaikokota, inakuwa tire foro kwa imani dhaifu. Kumbe babe bangana kuhangira kwa imani ya nani na ruwa mukura. Haleluya. Unajua kuko magari yenye haina nguvu. Ukisema kokote ingine nayo mapine ya. Na uliwaza ndio itaokoa ingine. Sasa sisi tunapaswa kuwa na imani tire fort zenye zinasaidia wadhaifu ili nao wakokotwe. Ndio maana hawa wenyewe waliamini. Biblia ni kitabu cha wasujaa, c'est un livre ya biografia ya watu wenye imani. Alafu wakati tunawaangalia tukala bama mwahego wale bitu Yuda washangewa. Haleluya. Washa yahikali Gehazi uyu ne bori uyu. Wa yahikeri Elisha Mungu hapa na sawa. Watasha Timothy Daudi okay sawa. Haleluya. Kuko watu wa kuiga. Na wewe uwe miongoni ya watu wa kuiga wenye imani zilishinda, wenye imani zinatia watu moyo, wenye imani zinafungulia watu njia, wenye imani zinatetea Kristo na nguvu zake. Amen. Kwa sababu imani dhaifu haitasaidia yeyote. Ni kwamba wakati tunatembea na Mungu tunapaswa jua ya kwamba tutaona imani inategemea nini? C'est à quoi la foi regarde. Maanake wakati tunatembea tunapaswa angalia imani. Imani inategemea kitu gani? Kitu cha pili tunaangalia karakteristike ya foi. Imani ina karaktere gani na tabia gani? Na kitu cha tatu, imani tuangalie qu'est-ce que la petite et la grande foi. Imani ndogo ni gani na imani kubwa ni gani? Kwa sababu Biblia inaongea juu ya ile yote.
Kama mtu uko na imani ndogo, anaweza fikia wapi? Kama mtu uko na imani kubwa, anaweza fikia wapi? Kwa sababu wanafunzi walipita madimasio ile ya imani. Bakaambia, ninyi wenye imani ndogo, nitaishi na ninyi mpaka wakati gani? Pale anabadilisha shindwa kitu. Amen. Amen. Donge na kuko kitu kenye wangeweza, lakini walishashindwa na biko na mwaye ya kukiweza. Mele problème petite foi habaya developer imani. Manake habaya kuwa na uhakika ke mwenye biko naye anaweza weza na kitu. Alafu nakuta mtu uko nalilia kujibu. Iko nalilia kujibu. Wakati mimi nasomaka maandiko, mimi naonaka vitu vya mingi venye wengine balishindwa tusiviige textuellement. Ninaona Musa alikuwa amepewa vifaa vyote. Lakini wakati alifika kubahari, watu wanamtukana na anasimama. Naye analilia Mungu, analilia Mungu, balishachelewa biko pale mpaka watu wamemaliza kutukana Mungu. Mungu sana anakuya tu anapoze Musa kesho. Uko na nini mumukono? Ati fimbo. Maana hawayaiwaka tu mpaka siku zote zile hii fimbo kama inaweza fanya nini? Na kuna watu wengi hawayayua na kutumikisha chenye biko nacho. Iko nacho mea ngali naita Mungu kule mbinguni na iko nacho. Paka Mungu anakuya mwambia uko na nini? Ati fimbo. Ungali naita ya fimbo. Maana kungali nawaza tena ni ya kufukuza mangombe. Ilishabadilika. Na wewe ulishabadilika. Hauko tena ule Kabuo wa zamani. Hata wakuite Janete, hauko tena ule Janete. Elewa kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo ni nini? Ni kiumbe kipya na mambo yote ni mapya. Una nguvu mpya, una uwezo mpya. Amen. Sura yako ni nini? Ni mpya. Akamwambia kamata ile fimbo uinyoshe kubahari. Mungu alileta ingine. Mungu hakuleta fimbo ingine. Akainyosha na bahari ikafanya nini? Haleluya. Inabidi tuyue, tuambie Mungu hata tusaidie kufunuliwa chenye tuko nacho. Sababu kama hauyajua chenye Mungu amekupa na kukitumikisha utakosa. Haleluya. Kuna wakati mimi nasahawaka contact ya gari mumufuko. Mimi naangalia, mimi nauliza watoto, mpaka mimi natomboka hata. Mwenye aliguza ni nani? Mimi naenda muvile mumigulu. Lakini nikisha fika muvile naguza mfuko. Ah. Manake umetembea umechoka na huko nakutaki. Haleluya. Amina. Ni kusema tuko na vitu vya kutusaidia, lakini lazima tuviamini. Usiogope, amini tu, kwa sababu ile itakusaidia. Imani yenye uko nayo. Haleluya. Tuone ya kwamba imani inatupa energy mpya. Imani inatuongezea energy, na imani yetu inaweza fanya mapreve. Maana inafanya mapreve katikati ya maepreve. Inaonyesha vitambulisho katikati ya shida. Imani yenye tuko nayo haizuru uko na shida. Unajua nuru inaangaraka sana kwenye giza iko. Na kwenye matatizo iko, ndio imani inatumikaka sana. Tuko na bezo ya imani kwenye giza ni nyingi. Kama mtu anawasha tala saa hii haitakuwa na maana. Hapa niseme hizi tala gisi ziko hapa hazina kazi kubwa. Tunaweza waambia tumzimishe tala hizi. Wanaweza zizimisha, mambo itakuwa kadiri ilivyo. Kwa sababu ziko hapa ni distraction. Lakini giza ikikuwa humu sana, hatutafanya chochote tusipoiwasha. Haleluya. Amen. Manake tukitembea kwa imani, sasa tunafikaka kwenye giza, ibwe imani inaangara. Ibwe tunaonekana sawa. Imani yako inaonekana kama ni dhahabu ilitakasika. Na watu wanaitamani dhahabu yenyewe. Sababu imani ya Daniel ilienda ngara sana na biko katikati ya nini?
Nzo ikatamanika alitoka amo watu wote nabiko nasema na mimi ningekuwa Daniel basi. Watu wanatamani nabo wangetupwa amo. Haleluya. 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 Ndio maana Yohana akaambia watu, akasema mu Yohana naweza ni Yakobo moya pale kwanza moya, akasema hesabuni sana kwamba ni furaha kabisa mkianguka katika majaribu mbalimbali. Sababu anajua ile majaribu inatakasa imani za watu mpaka tunatosha mubasuja. We mwenyewe huye kutana naka simba tutakuaminiaka namna gani uko na nguvu. Kila siku na shofaka hapo. Baba ramana ukajazra wano baba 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 hata usote mara ngapi sawa ni ingali andaranema lakini komba hao yaingia kutere. Wanajuliliaka msuja kutere de komba. Meo ukikuta huku rei ya basoda biko natembe he na manyimbo he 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 bana kamata kwanza maposition he ile yote ni cheskari. Lakini tu tungali na ngoja bakutane nini? Face à face. Haleluya. Ndio maana tusikuwe na shofere tu mu vyumba vya maombi. Tutajulikanaga kama imani imesimama wakati sasa imeanza kuwa defie ma problem. Mena tutazekeaka kule kule, tunakufia kule kule na shida na ziko. Na hakuna kitu kinabadilika mdunia. Haleluya. Imani inaweza kukuatribie mwaka. Inaweza kukuatribie periodi na kuwa yako. Banasema katika siku za sweke. Kwa sababu uliongea muzile siku tuite manifeste. Kama wanasema siku za Noa, unaweza kukuwaka pengine. Si balikuwaka. Watu wengi waliishi msiku za Noa. Mebote wale wanasema aba waliishi msiku za nani? Kwa sababu Noa ndio imani yake iliangaraka ile periode kama dhahabu ya ile periode. Amen. Mimi napenda wewe mjamaa muwe siku zako. Iwe Butembo kuwa na siku kwenye unaishi na wewe kuwe na umarke keto. Imani yako iwe na periode yenye mevamia. Amen. Na zile watu wale wako reference ya historia. Waliweka historia mdunia, watu wenye imani. Haleluya. Amen. Mengine yote itakuwa tu rei ya kuyapo baba. Tunaenda. Na dunia naona aba bote asale mundu. Asale mundu. Ndio maana na wenye nguvu wenye kupiganisha nabo hawatafutake madhaifu sawa wale. Goliata ndio alikuwa anakuya mnitafutie kwanza kule mwenye nguvu. Maana yake anaona wote ni banini? Mbona biko warume? Mbona biko selectionne nabo mujeshi? Mimi anawaambia tumlete mwenye nguvu, anakosa mubasoda. Amen. Anakosa. Mulete mwenye nguvu tupigane naye sie bangapi? Mara moja kinishinda mnatutawala sa problem. Na mie nikimshinda ale kila mtu analalia kwa silaha yake. Bote biko naangalia tu kushangalia silaha za adui. Unaona ile mkuki yake. Ay, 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 ay. Na ile yote wanaongea kisha enda. Kisha ndio wanabakia biko nasema uliona sali simama. Kwanza sali kwa anafanya hivi hapa kuna vimba. Ay, ay. Ile mkuki sana nani? Ha. Haleluya. Kisha habari za Mungu wa Israeli zinazimika, habari za Goliata zinatawala. Usizimishe neno la Mungu. Usizimishe habari za uwezo wa Kristo. Kwa sababu yeye ana nguvu, ni simba. Amen. Yeye anaitwa El Shaddai, maana yake le Dieu tout puissant. Haiko seulement puissant, mais iko tout puissant. Kusema tout puissant maana yake ni wa kipekee mwenye nguvu. Hana kongira.
Ndio maana alianza tangazia mitume zake akasema nimepewa mamlaka ngapi? Yote mbinguni na wapi? Comme Dieu tout puissant. Sasa pale kama anakutuma anayume muamini vile. Najua hakudanganyika mu Yohane 17 wakati anasema hawa watu ulionipa wamekujua na wamenijua. Wamejua kama nilitoka kwako na maneno yangu kwamba si langu ulinipa. Kama tumemjua vile, tumemjua aliyemtuma, tumemjua Kristo, tumejua na puissance ya neno lake, tutatembea na hatua tofauti. Haleluya. Imani yetu itakuwa tofauti. Tutadefie vitu vya mingi sana. Haleluya. Amen. Maana yake ni kwamba imani yetu tutakuwa tumeitraduire mu matendo. C'est une foi traduite en œuvre na ambayo inaweza kuigwa. Imani yenye iko traduite en œuvre ndio banaweza imiter. Mais imani yenye haitenda mtu ataiga namna gani no sweke? Nakwambia mimi niko na imani sweke ai ai. Sasa ile imani nitaigia kunini? Tunaimitaka imani yenye imefanywa kuwa matendo. Ile nzo tunaiga. Haleluya. Kwa sababu shetani anaamini mimi naye hana chenye anafanya te kama tendo la imani. Kwa hiyo maisha yetu tuelewe ya kwamba chenye tunaweza ona ni kile kenye tunataka tutiguse gisi nimesema. Hasa leo kwa kumaliza kwa siku ya leo ni kuambia ya kwamba hakuna tena tai les aigles zenye ziko naruka mwanga ya kanisa zenye hengine hendege hidogo hidogo hinaweza jifunzia kwa kuruka. Haleluya. Hakuna tena dans le ciel de l'église des aigles qui volent. Maana ke kusudi hivolaya hidogo hidogo nayo hiangalilia modele kwa ile maegle. Sasa mimi napenda muwe ile tai yenye taanza ruka msiele ya kanisa, alafu ingine yote hiangalie, hiangalie, hiangalie. Amen. Unajua Bonge alisema kitu kimoja. Akasema kuko hitai yenye ilishakuwa jikombaresa we kuku. Inaanza kula minyore. Inaanza tembea sawa makuku kwa sababu iliishi katikati ya nini? Ya environment ya makuku. Ikakomalia mu environment ya nini? Asa ikasahau nosio ya kuruka. Ikasahau totalemake maisha yao iko yulu. Bakayua maisha yao tu iko wapi? Iko chini. Sasa kwa sababu neema kulikuwa tai yenyewe ingali naruka yulu. Ingali naruka yulu ikaona aba banakula vyenye hatuwezi kula, banaishi kwenye hatuwezi ishi. Inaanza batangazia hamuko kuku, ninyi ni tai. Haleluya. Hamuko kuku, ninyi ni nini? Tena sisi hatukulake vya vile, hatukulake vya hivi. Inaangalia doktrine yenye imetokea yulu, inasikia na doktrine ya makuku, kanasema kamata na ile, kamata na ile, kamata na ile. Krrr, krrr. Sasa hizi doktrine mbili. Haleluya. Iko nakosa kama haifate doktrine ya wewe. Sasa huyu anaongea vyenye sisi tuko huku. Kama watu yote vile ndio banaishi. Haleluya. Sasa ule akakazana, muangalie mabawa yenu gisi hamuko sawa ile. Muko na mabawa mupime fanya hivi. Haleluya. Jaribu kwanza. Lakini equilibre ya kutoka chini ilishashindikana. Unajua kuko venye dini ilishakatuzoesha. Vinaacha haturuke tena hatua za imani. Kwenye Mungu anapenda tuende, hatutaki tena. Sababu tunaona nzo kawaida ya somo leo. Lazima tuvuke viwango vingine. Tupandie mu viwango vyenye Mungu anatukusudia. Haleluya. Amina. Ndiyo. Neno la Mungu halikutoka huko, lilishuka. Na Mungu anasema affectionnez-nous aux choses d'en haut. Mambo yaliyo juu ndio yenye tuangalie.
Sauti inayosema nasi toka juu ndio yenye tusikilize. Inaongea nini juu ya maisha yako? Inaongea nini juu ya jamaa yako? Sasa wakati ilianza ma exercice, inajosomba kwanza kidogo, unaona ile hatua ongea. Oh, haleluya. Mambo inaanzaka pole pole. Inaanzaka pole pole. Hatua moja, hatua mbili, hatua tatu, mara moja unaona haleluya, unakamata hela. Maybe pupa uko navyo. Inastahili tu mandalitenzo yenye itumikiwe mpaka ujielewe kea huko kuku. Na Biblia inatuambia sisi si wa dunia. Hata tunapiga vita si kwa namna ya dunia. Tuko na faso yetu ya kutembea, ya kupiga vita, na hii ni kwa imani. Tunatembea si kwa kuona, tunatembea kwa nini? Kwa imani. Haleluya. Sasa wakati liruki nafika yule, inaanza tembea. Sasa kule ndio mafundisho naendelea. Si nilikuwa nakwambia, so umeona. Ona sasa kwenye ulikuwa nakuwa. Tena sie macho yetu tuko na vision nyingine, minyore haione tena. Amen. Ile equilibre ya mwanga haitamuua tena tasio. Sababu ameua kwa kombe hii nzo monda yangu. Mimi nawaambia monda ya benye haki ni imani. Usikuwe nasikia desequilibre mu monde ya imani. Usiuwe vyolulu sa ukaagir par la foi. Amen. Unajua imani iko na vyolulu. Mtu anaweza tembea narucha mabi anatendeka. Mukayetswa. Eriwe mabi we sauti eshongo kwa mabuti awabre rahisi. Haleluya. Hii ni muda ya kusema Mungu na mimi niongezee imani. Kwa sababu imani ni maisha yangu. Imani ni tabia zangu. Imani ni tabia za wenye haki. Simama kwenye huko. Tena usimame kwa imani. Usisimame tena bila imani. Simama. Haleluya. Simama kwa imani. Ukijua Mungu ana kitu atafanya pamoja na wewe. Maprogramu za Mungu zinakutegemea wewe. Zinakutumainia wewe. Haleluya. Haleluya. Ah. Hey. Kwa hiyo wakati tunasimama mbele ya Mungu, kila moja jaribu. Jijaribu kama ungali katika imani ama kama ulishakaadere ku system ya dunia. Angalia vipupa kama viko capable kuwasiliana sasa na viwango vya imani, kwa sababu kuna kazi za imani zenye tutafanya. Na mwingine akasema pamoja na Bwana tutafanya maajabu. Avec Dieu nous ferons, kwa sababu tumeingia muhewa mwanga ya Mungu. Monde de Dieu c'est le monde de la foi. Amina. Mtu mwenye haiko mwile ulimwengu wa imani hawezi ona mambo ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Shukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Na yumwema na fadhili
Shukuruni, shukuru
shukuruni Bwana kwa
e Bwana kwa kuwa